Serikali zetu zote mbili, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zinatambua na kuthamini mchango mkubwa wa viongozi wa dini na taasisi za dini hapa nchini katika kuimarisha amani, maendeleo na maadili mema kupitia mafundisho ya dini. Natoa wito kuendelea kuamrishana mema na kukatazana mabaya kama alivyotuagiza Mola wetu mtukufu katika Surat Al-Imran aya ya 104. Naomba kunukuu pale aliposema, liwepo kundi miongoni mwenu linalowaita watu katika kheri na linaamrisha mema na kukataza mabaya, na hao ndio waliofaulu. Mwisho wa kunukuu. Kwa upande wa wahitimu wa Qur'an na washindani wote, na wasihi kukumbuka ushindi sio tu kupata zawadi au cheti, bali ni kupata radhi za Mola wetu mtukufu na kuishi kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'an na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika, naisihi jamii kwa ujumla kuendelea kuimarisha maadili mema, kulinda amani, mshikamano, maelewano na kupambana dhidi ya mmomonyoko wa maadili kwa kutumia mwanga wa Qur'an tukufu. Bila shaka sote tunafahamu kwamba mwenye kushikamana na Qur'an ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kama tulivyoelezwa na kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, mwenye kushikamana na Qur'an ni watu wa Mwenyezi Mungu na hao ni wateule wake. Kupitia ujumbe huu nawaomba sana wananchi kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe mosi mwezi wa Machi 2026. Naomba nirudie, kupitia ujumbe huu nawaomba wananchi wote wa mikoa mbalimbali Tanzania kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026 panapo majaliwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kushuhudia mashindano haya na kupata fadhila kubwa kutoka kwa Mola wetu mtukufu. Jambo hili si jambo la kawaida na halipatikani kila siku. Huwezi tu ukakaa ukasema leo mwezi huu nataka kulipata jambo hili. Jambo hili linaandaliwa, maandalizi yake ni makubwa. Amesema Sheikh Kishki hapa, mziki wake wa maandalizi ni mnene sana. Kwa hiyo inshallah tusiipoteze nafasi hii. Ndugu zangu Waislamu, popote tulipo, tujitokeze kwa wingi. Uwanja wa Mkapa ule tuujaze, na ukijaa tutatumia na uwanja mwingine wa Uhuru. Inshallah tutapata fursa ya kushuhudia mashindano haya makubwa duniani. Ndugu waumini, mwisho nitumie fursa hii kutoa wito kwa wadau mbalimbali, taasisi za serikali na taasisi binafsi kuendelea kudhamini na kuunga mkono taasisi hii ya Al-Hikma ili mashindano haya yawe endelevu na yenye kuleta athari chanya kwa vizazi vyetu na jamii yote kwa ujumla.